Kenya bado iko mbioni kutafuta mikakati ya kupata chanjo ya Corona, huku sasa mipango ikijumuisha ununuzi wa jumla wa chanjo kuletwa humu nchini. Shirika la utafiti wa matibabu nchini KEMRI pia limeendelea na majaribio ya chanjo huku makundi kadhaa yakihusishwa kwenye utafiti huu wa chanjo ya Moderna. Kadzo Gunga anaarifu zaidi.
Katika shirika la KEMRI hapa Nairobi, pilka pilka za kutafuta chanjo ya Corona zimeshika kasi. Wanasayansi hapa wakibaini njia tofauti za kupata chanjo hii iliyo na uhaba kupatikana. Njia mojawapo ambayo Kenya inapania kupata chanjo ni kununua kwa ujumla, lengo likiwa kufikia asilimia 30 ya Wakenya.
Tutaanza na ile tunaiza kwa Kiingereza fill and finish. Manake ni kwamba tutaagiza vaccine tayari ambayo imetengenezwa, inakuja kwa ujumla kwa matanki kubwa. Ikifika hapa nchini tunaiweka kwa zile containers ndogo ambazo zinaweza pelekwa kwa healthcare centers na watu wapewe chanjo.
Japo ndiyo njia rahisi ya kupata chanjo kwa sasa, kulingana na kaimu mkurugenzi mkuu wa KEMRI Samuel Kariuki, itachukua kipindi cha miezi 6 hadi mwaka mmoja. Bongo za wanasayansi pia bado zikitafuta mbinu za kujitengenezea chanjo wenyewe.
Mwanzo kabisa lazima mfanye utafiti na kuonyesha kwamba ile candidate vaccine ama ile sampuli mko nayo imefanyiwa utafiti kwa laboratory, na pia sehemu ya pili iende kwa wanyama, sehemu ya tatu iende kwa binadamu, ifanyiwe trials kwa binadamu. Kutoka hapo tena ifanyiwe sasa phase 1 na phase 2 na phase 3 kabla ya kwenda sasa kwa industry.
Shirika la KEMRI tawi la Kisumu limeorodheshwa kama mojawapo la kituo ambacho kinafanya utafiti wa utendakazi wa chanjo ya Moderna. Miongoni mwa watu 14,000 Wakenya 250 wamekubali kufanyiwa utafiti huo, ikiwemo walio na miaka 40, walio wajawazito na hata wanaoishi na virusi vya ukimwi. Mpango ambao unafanyika katika vituo 54 kote barani kuanzia mwezi Agosti.
It's actually a multi-center study. We are just one among 54 sites that is doing it, about 33 in South Africa. We have 2 sites in Kenya, the Kisumu site and a site at Moi University, Eldoret.
Haya yanajiri wakati ambapo Afrika Kusini imeshapata ushindi wa kuanza kutengeneza chanjo ya BioVac itakayosambazwa na Muungano wa Afrika. Ushindi huu ni baada ya kampuni ya Pfizer na BioNTech kushirikiana na kuhusisha viwanda 20 kutengeneza chanjo hiyo.
It's quite well known that this particular vaccine also gets handled under minus 70 degrees Celsius, which means that as we manufacture the product, we have to, as soon as we finish production, that has to go into minus 70 freezers, which we will need to build facilities for on our manufacturing site before they actually get transported. All of those technicalities have to be borne in mind, and that is how we will be able to then be able to distribute out of our facilities into the rest of the continent.
Huku Kenya ikitarajia shehena ya chanjo ya Pfizer kutoka Marekani, Wakenya 1,648,869 ndio waliopokea chanjo kufikia sasa. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.